Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora Musa Chaulo amethibitisha kuyatia nguvuni makampuni hayo manne yanayotoa mikopo: Misana Company Limited, Michael Mtaturu, Kija Doto, Marco Madukwa.
15 dakika 18 na 41. Niseme tu kwamba kuna wengine wa karibuni wataka wastaafu kulipa riba ya asilimia 500 ndani ya miezi 4. Mfano, mstaafu aliyekopeshwa shilingi milioni 6 alitakiwa kurejesha shilingi milioni 30 ndani ya miezi 4. Hili ni jambo ambalo ni kinyume na Banking and Financial Institution Licensing Regulation ya mwaka 2014. TAKUKURU ilifanya uchunguzi juu ya utolewaji na ulipwaji wa mikopo hiyo na kubaini uonevu na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za ukopeshaji, hali iliyopelekea kuwaelekeza wakopeshaji hao kurejesha fedha walizochukua kama malipo ya mikopo na riba.
Baadhi ya wastaafu waliokumbwa na kadhia hiyo, TAKUKURU imewakabidhi zaidi ya shilingi milioni 24 kati ya milioni 73.
Kwa sababu toka 2018 nilivyochukuliwa hizi fedha zangu, kwa kweli bila Mungu, bila nguvu za Mungu, labda mimi saizi ningekuwa marehemu, kwa sababu hela yote walichukua milioni 76 mpaka nikakosa hata nauli.
Alikuwa anakuja unakopesha shilingi elfu labda milioni 10 na huyo tajiri mnagawana 5 kwa 5. Hata mimi tuligawana hivyo hivyo. Yule dalali kachukua milioni 5 na mimi nikachukua milioni 5. Na katika hizo hela nitakiwa kurudisha milioni 33. Kwa hiyo hizo milioni 33 tuliwaambia kwamba hizo ni pesa nyingi, wasema haturudishagi hizo, haya ni maandishi tu.
Hata hivyo, TAKUKURU mkoa wa Tabora imetoa muda kwa makampuni hayo manne yanayotoa mikopo kuhakikisha yanarejesha fedha zilizobaki kwa wastaafu hao kwa wakati, na endapo watashindwa kufanya hivyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Tutakaa ili tuhesabu hizo hela tuzihakiki kama ziko sahihi tulivyotoa.
Juma Kapipi, AzamNews, Tabora.